Mke wa Alikiba Amina siku za hivi karibuni amekuwa na trend sana mtandaoni kutokana na kile ambacho amekuwa na kishare sana ama vitu ambavyo amekuwa na post kwenye account yake ya Instagram. Sasa wengi wamekuwa na tafsiri post zake nyingi wakidhani kwamba pengine zinalenga kuzungumza kile ambacho kimetokea kati ya Alikiba na Nandy. Unafahamu wana ngoma ambayo wameifanya na video yao imekuwa controversial sana. Vipande baadhi vimekuwa vikitrend, watu wakiona kama Alikiba alijiachia sana kwa Nandy hivi, mahaba kama ilikuwa mengi sana kwenye hii video, so kila mtu amekuwa anaandika kitu cha kwake. Wakati kitu ambacho kiuhalisia sio sawa, kwa sababu tunaelewa Alikiba yupo kazini na ameitendea haki sana video hii.
Yupo kazini. Yeah.
Tumekuwa tukizungumza tangu siku ya kwanza tulivyokuwa tunaizungumzia video hii.
Mm.
Ali ameweza kuvaa uhusika kweli kweli, na ukitazama hii video amefanya kile ambacho sisi tunaotazama tunatakiwa kuona, kwa maana ya kwamba hatutaki kuona kwamba yule ni Alikiba na Nandy kwa sababu ni wimbo wa mapenzi, ila tunatakiwa tuone kwamba ni mtu na nani na mpenzi wake. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwenye hii video. Video iko romantic sana na ni vitu ambavyo vya kawaida sana kufanyika kwenye sanaa. Sasa kuna post nyingi ambazo Amina alikuwa anaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, kama nilivyokueleza, watu wengi wakadhani pengine zinamlenga MUMEWE. Sasa jana juzi kuamkia jana alitoa fursa by the way ya mashabiki zake kumuuliza maswali. Hii sio mara ya kwanza, of course amekuwa na utaratibu huo kuwapa fursa mashabiki zake wamuulize maswali na anakuja kuyajibu moja kwa moja. So far kuna maswali mawili ambayo aliulizwa na ameyajibu kuhusiana na hayo maswala ya video ambayo yamekuwa akitrend huko mtandaoni. Kuna moja ya shabiki ambaye yeye alimuuliza tu, umepokeaje wimbo mpya wa Nandy na Ali, maana aliomo mle makubwa kama Papa Mobimba. Unaona sasa huyu shabiki tayari amesha exaggerate ya mambo kwamba ni makubwa.
Makubwa.
Amina akamjibu kama ilivyo. Swali lingine akaja kuulizwa, unajisikiaje kumuona mumeo anafanya video na wanawake wengine ambazo hazina maadili? Amina akamjibu, angalia kazi kwanza, mambo mengine baadaye. Sasa unaona hapa mashabiki walivyokuwa wachonganishe, tayari wameshaiweka eti kwamba video haina maadili.
Mm. Yeah.
Yaani wanamtengenezea chuki Alikiba kwa mke wake.
Yeah.
Can you imagine? Hawa ni mashabiki ambao walikuwa wanamuuliza Amina.
Yeah, ni kweli. Unajua kama unavyosema kitu kimoja, nimependa jibu la Amina kwamba angalia kazi kwanza, mengine baadaye. Na kiukweli Alikiba tunaelewa ni msanii mkubwa, ni msanii wa zamani, umeona amefanya kazi nyingi sana na maisha yake anaishi kupitia muziki. Kwa hiyo kama Amina alikubali kuolewa na Alikiba, umeona anaelewa ni nani Alikiba, ni msanii na kazi ya sanaa inafahamika ikoje. Kwa hiyo itokee labda anarekodi ngoma na msanii wa kike, watacheza hivyo kama mtu na mpenzi wake, mtu kama Amina lazima akubali na lazima aelewe. Kama alikubali kuolewa na Alikiba na anajua kazi yake, siamini kama kwa upande wake ataumia kuona Alikiba labda yupo na mtu mwingine kikazi kama wapenzi. Kwa hiyo jibu lake nimelipenda kwamba angalia kazi kwanza, umeona mengine baadaye.
Mengine baadaye.
Kwa hiyo mimi nafikiri hata watu pia lazima waelewe, kwa sababu hakuna ubaya ambacho, hakuna kitu kibaya ambacho Alikiba kule amefanya. Ni kawaida, ni kawaida, ni kazi.
So watu wanatakiwa wafahamu kwamba sio kuwa Amina amemind ama amekasirika kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye video hii, ila anaelewa kwamba mumeo yupo kazini na atarudi nyumbani, au sio?
Hapana.
Maisha mengine ya ndoa yataendelea.
Yeah.
Jana tulikuwa kwa mke wa marehemu Remmy Ongala.
Remy.
By the way utaipata hiyo interview kupitia Chill na Sky, amefanya na Sky hapa. Utaitazama Jumatatu nafikiri, au sio?
Yeah.
Akawa anasema kwamba Dr. Remy kipindi kile wameoana na nini, alikuwa akifika getini anauvua Dr. Remmy Ongala anauacha nje ya geti, akiingia ndani anakuwa baba Jessica. Baba Jessica ni mtoto wao wa kwanza ama mtoto wa Dr.
Mm.
Remy wa kwanza.
Yeah.
Unaona, so ndo hichi kitu ambacho nakiona hapo kwa Amina kwamba anasema angalia kazi kwanza. So Alikiba akirudi nyumbani hawe Alikiba tena yule ambaye sisi tunamuona kama mwanamuziki, anakuwa ni mume ama baba Kian.
Mm. Yeah, na kama ingekuwa labda Amina hajui kazi ya Alikiba ni kazi gani, alafu pengine anamuona kama vile, lazima angekasirika, lazima angeuliza. Lakini tayari anaelewa kwamba Alikiba ni nani. Kwa mfano labda Chris wewe hapo, labda unapata mke unaoa, wewe ni mtangazaji labda, umeona ni mtangazaji na tunaelewa kazi zetu, labda unatoka usiku, labda kuna tukio mpaka saa 10, saa 9. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kuishi na wewe ukamuoa, lazima atajua Chris ni nani, kazi yake ni ipi. Kwa hiyo yote ikitokea labda umeenda sehemu kuna event labda ya saa mpaka saa 10 usiku, saa 11 alfajiri, hawezi kukasirika labda kuuliza ulikuwa uko wapi, kwa sababu tayari tangu anakuwa na wewe mwanzoni unamuoa, anajua unafanya kazi gani.
Kwa hiyo kwa Amina nimependa majibu yake.
Anasema kwamba ukikubali kuwa mke au mume wa msanii ama mke au mume wa mtu ambaye kama sisi ambao tuko kwenye media na vitu vingine, inabidi kidogo uwe na uelewa alafu uwe na roho ya uvumilivu, kwa sababu kama unavyosema, imagine hapa Amina ingekuwa ni binadamu mwingine wa kawaida tu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu shabiki alichokiandika hapa anasema kwamba video haina maadili, yani yeye amejaji video kama haina maadili.
Yeah. Mm.
Sasa ingekuwa huyu ndo mwanamke, yani huyu ndo Amina, tumvalishe viatu, timbwili ambalo lingetokea lingekuwa la namna gani?
Hapa pangechimbika sana.
Singekuwa noma.
Ni shughuli.
So yeah, kazi zetu of course ni kazi ambazo kidogo zina challenge, changamoto, sababu sometimes hatukai nyumbani, hatulali muda mwingine, unanielewa?
Mm, yeah.
Kwa hiyo yeah, ndo hivyo ambavyo inakuwa. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kazi ni kazi, na kuna zingine ambazo nilikuwa naziona naendelea kujibu kutoka kwa mashabiki zake, wale ambao waliendelea kumuuliza vile vile kuhusiana na hizi story, lakini katika engo nyingine. Kwa mfano, kuna unawezaje kudeal na haya masuala ya negative yanayoendelea mitandaoni kukuhusu wewe na Alikiba? Akasema waache waongee kwa sababu kila mtu ana haki ya kuongea, huwezi kuwazuia watu kusema.
Mm.
Akaja kuuliza swali lingine kwamba unazungumziaje watu ambapo wanatafsiri posti zako tofauti na vile ambavyo wewe unamaanisha?
Okay.
Akasema kwamba mimi nafurahi na ndivyo hivyo binadamu walivyo. Alafu kitu kingine ambacho nimekigundua, Amina ni Mswahili, yani anauweza sana Uswahili, ila tu hajaamua kuuonesha Uswahili wake.
Yeah, ni mtu ambaye anajua kuishi vizuri na Waswahili.
Yani sio tu kuishi vizuri, unajua nikisema Uswahili kwamba wa Mombasa, yani unajua tulikuwa tunamuona kama Amina mpole, mkimya, hawezi labda akajibu kwa kodi.
Yeah. Yule si mtu Mombasa yule. Fulani hivi.
Yani unajua kuna mambo mengine anajibiwa kwa kodi.
Yeah. Muende sawa.
Yani kodi fulani unajua kweli huyu Mswahili.
Yeah, huyo, huyo, yeah, kabisa.
Yeah, sasa ndio hicho kitu nimekiona kwa sababu kuna maswali mengi sana ameyajibu. Of course mengine sio necessary sana kuyaleta hapa. Lakini nilikuwa naangalia hata hii ameandika yeye ama ameandikiwa. Yani kuna vitu vingine unajiuliza, Amina ambaye tulikuwa tunamwaza yuko hivi pengine ni mpole sana, yani mkimya, hajachangamka.
Mm, mm. Mm, mm.
Ukiangalia kumbe tu pengine hakuamua kufanya mambo haya, labda tu hayapendi, lakini sio kwamba hayawezi.
Na kingine ambacho nakiona hapa ni kwamba Amina nadhani alishajua kabisa kwamba lazima kuna maswali mengi yatakuja baada ya hii video kutoka. Yaani kwa upande wake anaelewa kwamba mashabiki wa Alikiba au watu wa mtandaoni kuhusu ndoa yao wanaitazama sana. Ikitokea labda Alikiba kidogo amefanya kitu fulani, lazima watu watamuuliza. So kwa upande wa Amina alishajipanga kwamba najua lazima kuna maswali yatakuja juu ya hii video, watauliza tu. Na maana pia imekuwa ni rahisi kuwajibu au mashabiki ambao wanauliza kuhusu video haina maadili, anawaambia kazi kwanza, mengine baadaye. So ni mtu ambaye tayari alishajiandaa kuyapokea maswali kama hayo na kuwajibu watu vizuri. Mm.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.